Serikali lazima ifanye juu chini kukomesha vitendo vya watu kupotea. Havina afya ya utulivu na amani ya mioyo ya Watanzania. Tusiwe wepesi sana kama sijajua nani anafanya mambo kuteka watu. Wengine wanahusisha na vyombo vya dola. Kwa taarifa yako wewe muuliza swali, sijui kwingine, katika Biblia Daudi alimshauri sana Selemani kwamba watu wote ambao wanaasiri utulivu wa nchi uwe unaua. Akasema wa kwanza kuuawa ni kifa tu awe Yoabu. Kwa hiyo kuna watu ambao unaona hawashtakiki lakini wanaasili usalama wa nchi. Umeelewa mpaka hapo? Biblia inaruhusu wale watu kuwateka na kuwaua. Biblia. Na mataifa mengi duniani huko wana vitengo vya kuteka watu wajinga wajinga, lakini nani namteka? Vitengo vya watu kuteka hasa walengwa ni walioapishwa. Alishika Biblia akaapa, sintotoa siri za nchi nikizijua la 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 la. Umetusaliti wewe, umesaliti kiapo chako, tutakushughulikia. Umeelewa? Tutakushughulikia. Tunapambana na makaburu na Waleno Mozambiki. Wewe umesaliti mkakati wetu na uliapa na ushtakiki, na tukushtaki mpaka kesi ishe, tumeshaathirika. Tutakushughulikia. Tutakufanyaje? Namwachia Mungu tu atajua. Ipo duniani kote, hata katika Biblia ipo. Umeelewa mpaka hapo? Na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Sasa inawezekana leo kijana ameandika kwa mtandao tu, sikubali CCM, unamteka, unasikia kapotea. How come? Sheria zipo. Sheria zipo. Kamata, peleka mahakamani. Nchi inatulia. Watu wanasikia kwa sema nchi yao. Kwa sababu ukifanya vile hata mawazo mazuri watu wataogopa kuyatoa. Yeye nikisema nitatekwa. Nikisema nitapotezwa. Unaleta taharuki. Kwa kama kuna sheria za utekaji zimo katika Biblia na kupiga watu, poteza watu zipo hata katika Biblia, lakini nani mlengwa? Je, kwa mtu ambaye amechana picha tu ya rais peke yake ndio mlengwa huyo? Na ameshtakiwa na amelipa faini. Picha ya rais sina iko kwenye magazeti, wanafungia magazeti kwenye nyama, kwenye chips. Ingie picha kwa gazeti, mtu amechukua gazeti ametupa kule picha ya rais. Natoa tu mfano mdogo tu. Inaleta taharuki, inaleta hofu, na watu kama hawasemi, na nature, asili ya watu ni kusema, ila mnaweka mpaka kusema kwao kusiasiri utulivu, usalama na umoja wa nchi yetu kwa miaka ijayo 7, 8, 9, 10. Umeelewa? Miongoni mwa vitu ambavyo alisema Kambarage, alisema Watanzania wawe wanamwacha, wao wanasema. Wanapoona katiba inavunjwa, sheria zinavunjwa, wao wanasema. Na akasema kama mimi ndio nilijenga nchi ya watu wenye hofu kiasi hichi, Mungu anisamehe. Akiwa Msasani pale, Mungu anisamehe. Kwa watu waseme. Ndio maana wakati ule wa Mzee Mwinyi haitaji sana kujenga demokrasia, maana ndio alipokea mfano wa vingi. Ni bwana mkubwa, na watu wasifuate mambo ya John, kwamba John alikataa tusema. Ile ilikuwa ni neema yake, spirit yake. Naye bado kama angeendelea kuzuia kusema, watu hawezi kuwashinda. Maana walikuwa wameshtuka, miaka yote walikuwa wanasema ghafla watu hawataki kusema. Baadaye wale watu wana kuna namna wangejiunga kule. Maana ilikuwa ndio tukio wamebutwa sasa. Hivi hatusi kuzungumza. Baadaye wataungana, lazima inategemea na misingi ya watu, misingi ya nchi yao ikoje. Kama wameelewa katika misingi ya kuzungumza. Na mifano watu wanaweza kutoa mifano ya kijinga, pengine Rwanda, sijui Uganda, hii mifano ya kipumbavu. Kwa maana ya bomu la litakao lipuka kati ya Afrika Mashariki. Sio Kenya. Kenya inaweza kuwa na amani hata miaka 100 ijayo. Kwa taarifa yako. Sio Rwanda. Sio Uganda.
Sio Rwanda, sio Uganda. Binadamu hata uwape kitu gani, hata wajenge hospitali, mashule, ukiwanyima kuzungumza, hakuna mtu yote amewatendea haki raia wake kama Muammar Gaddafi. Aliwapa kila kitu wa Libya, lakini aliwanyima kusema. Wale wanakuwa mwanya sasa, ule ni ufa maadui za nchi yako wanautumia. Simeende mpaka hapo? Simeende mpaka hapo? Kwa hiyo moja ya watu kupotea, mimi nasihi sana ufanyike uchunguzi wa kina ili jambo likomeshwe. Taharuki ni kubwa sana, kubwa kabisa kabisa. Hata ambao hawajatekwa wanahisi kama wametekwa tayari. Watu wanaamini wakati wanaweza kupoteza wakati wowote. Hata mimi naogopa. Hai, hai. Kumbe tu ukikoropoka watu wanaweza kukupoteza. How come? Nchi gani? Kwa hiyo kama likomeshwaje, vyombo vya dola vifanye uchunguzi wa kina na busara kubwa itendeke, kwamba kama tuna mpango wa kuwatia hofu wa Tanzania wasiseme hii njia sio. Turudi, sisi ni nchi nzuri, sisi ni nchi ina historia nzuri sana, nchi ya amani, nchi ya utulivu, taifa ambalo ni tetezi wa haki Afrika. Hakuna kama Tanzania, hakuna kama Tanzania, ambao waasisi wetu walituachia. Mkapa karuhusu. Mkapa alikuwa na ushindani mkubwa hapa na Mrema wa kisiasa, kubwa kabisa kabisa. Walifanyaje kina Mkapa wenzetu? Akaja nani Jakaya. Bungeni pale kuna wabunge 150 wa upinzani. Mama Anna Makinda alifanyaje kuongoza bunge kama lile? Lina Tundu Lissu ndani, lina Dr. Slaa, lina Mnyika, lina Msigwa, lina Mkalimoto, sio yule kijana kule. Mama kuna kata anaongea kama speaker, baadaye anaongea kama mama. Anaona umuelewi, baadaye anaongea kama nani. Lakini alifanyaje watu kukaa na ushindani kama tusitoe tu wa kweli. Bunge la Masambuli City hata mimi nilikuwa nakaa naliangalia. Bunge la Anna Makinda nilikuwa nakaa naliangalia. Lakini bunge hili mimi siliangalia. Ndio kweli, msema kweli mpenzi wa Mungu.
Kwa nini mzee?
Sasa unaangalia nini? Mna mawazo ni hali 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 hali. Unajua tu watatoka hapa wataishia hapa. Si ndio kweli jamani, watu wa Mungu? Watatoka hapa wataishia. Sinajua. Sasa utapata muda wako kuangalia kama unajua.
Viongozi wa dini, miongoni mwa majukumu yao makubwa au mambo ambayo wanayafanya kwa asilimia kubwa kwenye taifa lolote, ya kwanza ni kuhimiza maadili na kuboresha maadili ya jamii. Swala la pili ni kufanya mioyo ya watu ikawa laini, hivyo wasio na mioyo migumu kufanya mambo mabaya. Siku za karibuni kumekuwa na wimbi la matukio ya aina mbili. Ya kwanza utekaji na watu kupotea. La pili, matukio ya watoto wadogo wa umri chini ya miaka hata 10 kulawitiwa na kubakwa, na wanaofanya hivyo kwa bahati mbaya sio watu wa mbali, ni wazazi wao. Ni yapi maoni yako ya kama mtu ambaye una nafasi kubwa kwenye kusaidia amani ya taifa hili na kuboresha maadili ya taifa hili?
Ni yapi maoni yako wewe mheshimiwa, una nafasi kubwa katika nchi hii, sikuzidi wewe. Wewe una nafasi kubwa zaidi ya mimi. Ni hivi, inaleta taharuki. Jana nimesikia watu wanasema watoto wanatekwa, si wanalawiti wadogo. Baba mzazi amelawiti mtoto miezi 6. Maana tumefika mahali pabaya kimaadili. Wazee mbio hawana, lakini njia wanajua. Yale ambayo vijana wanayaona wakiwa wamesimama, wazee wanayaona wakiwa wamekaa. Umeelewa? Miaka kama 10 iliyopita au 15 ilikuwa vyama vya upinzani vina vijana wengi sana. CCM bado wana kina Msekwa, kina Malecela, wala wangangania wale kina Kingunge. Mimi nikapata bahati nikakaribishwa kwenye kao CCM pale Lumumba, akanikaribisha. Tulikuwa mwenyekiti wetu alikuwa Mzee Kingunge, Comrade Kinana, Comrade Kingunge, marehemu Kigoda, Mama Zakia Megji. Waliniomba kama hivi mnavyosema nyinyi, mzee Upako, hebu tunaomba tueleze unaonaje? Nikasema sasa ni wakati ambapo CCM ianze kuandaa vijana kama vile wenzenu kule wameweka kina Mnyika, kina nani, kina nani, kina nani. Anzeni vijana, sivyo mtazeeka na nchi.
Yaani yeye mnazeeka na nchi inazeeka, mtaacha ombwe hapa la uongozi. Hakuna watu, maana vijana wa lugha wanaelewana. Kwa mimi siwapingi vijana, lakini wana nguvu, ila wana nguvu nyingi na mbio tele, lakini njia hawajui. Kwa katika siasa tuna wazee bado wachache, lakini wapo. Naomba wasikilizwe. Naomba wasikilizwe. Tunao wachache, lakini wapo waandamizi katika Chama cha Mapinduzi, katika vyama vingine wapo maruata ni wa siasa za nchi yetu, wakongwe wasikilizwe tena sana. Mji bila wazee ni vurugu, vya kale ni dhahabu. Ufagio wa kale haufai ukiutazama, mpya unafagia kila mahali, lakini ufagio wa kale unajua kona nyingi za nyumba. Na hiyo ndio Biblia. Wazee wasipuuzwe. Hata Biblia inasema kichwa chenye mvi kiheshimike, na hasa kama kilitenda mambo sawa sawa, kina mchango wa nchi kufika hapa, kiheshimike. Msiwaweke kando wazee mka sasa ni wakati wetu wale bana mtafanya makosa makubwa. Mawaziri wakuu wastaafu wasikilizwe, marais wastaafu wasikilizwe, waandamizi wa chama wasikilizwe, wakuu wa mikoa wastaafu wasikilizwe. Wale wanaona mbali, mbio hawana, lakini wanaona njia. Utaambia piteni hapa, piteni hapa. Kwa vijana wengi ukiwatazama huoni unyerere ndani yao. Ukimwangalia vijana wakati ule, ukimwangalia wao ambao mnawajua mimi wale, unaona unyerere ndani yao. Unaona unyerere. Wengi ukiwatazama vijana unaona mitandao ndani yao, kwenye mioyo yao unaona mitandao. Unanielewa vizuri? Uone ule unyerere, ile spirit ya Kambarage, spirit ya nchi yetu, uione. Unaona wanataka vyeo kwa maslahi. Yaani uchawa. Chawa. Yaani ile hali kabisa ile ambayo Mwalimu alipanda. Mimi ndio. Au mjamuoni mnafanana ninyi na Tanzania mwaka 82 nyinyi. Mnafanana nyinyi sasa nyinyi hapa tukiwaachia ukuu mkoa, ubunge, waziri nyinyi.
Ishia ndani wote saa 24.
Kwa hiyo sasa, kwa mimi ningeshauri kwamba wazee, vijana tunawahitaji sana, lakini wazee pia tusiwaweke kule tukasema watu wanatekwa afu ndio wanaibua watu mambo ya mganga au mafuvu ya kichwa. Unajua mimi najua vitu vingi sana. Umeelewa? Kwa nini watu wanapotea potea afu unakuja mnanunua jambo la mganga? Hivyo unaelewa vizuri ninachoongea mimi? Kwa nini? Unajua kuna kitu mtu unahamisha upepo watu wao wachanganyikiwe kwa mganga sio watu walikufa kule. Kwa sababu kwa waganga ni kwamba watu wanakwenda wengi. Mimi babu yangu Chifu Mwantembe alikuwa chifu, mimi sio mimi lakini Chifu Mwantembe alikuwa Chunya, alikuwa mganga wa kienyeji. Walikuwa watu wanatoka toka Ujerumani, toka wapi, toka Kenya, wanakuja wakiwa wagonjwa. Walikuwa wanafia pale kwa sababu ya ugonjwa, anawazika hapo hapo. Nenda kule Chunya kwa sababu Chifu Mwantembe. Wanakufa anawazika hapo hapo. Sio anawaua. Sio anawaua. Hata wa makanisa yetu mimi kwa sababu mtu wameleta mtu mmoja mgonjwa hapa. Kaja mgonjwa mahututi. Alifia hapa hapa. Mpaka nikashangaa mbona amekufa. Unaona? Sasa wale waganga wanazika hapo hapo. Umeelewa? Kwa hiyo unaweza mkatoka katika hoja ya msingi ya watu kupotea, watoto kutekwa barabarani. Unajua dunia na watu wana akili nyingi. Umeelewa mpaka hapo? Na watu wakasema mbona watu wengi wanapotea? Mganga sasa ameshaona watu kule kule, ameshaona kule kule. Hapana. Hii ni jambo zito, taharuki kwa nchi. Mtu anaambia mtu mzee mmoja nimesikia kuna kule Msija, mzee mmoja wa Mwanza. Kijana wake yuko papo, akaja watu wakamchukua, wakambeba, ameshtaki na kushtaki, ameenda mpaka mahakamani, vyombo vya dola vyote. Akashindwa mzee, alikaa siku mbili tu baada ya kushindwa ile, akafariki, akafa. Moyo umemuuma, mwanae ampenda. Hajulikani aliko. Si vizuri. Mimi nakubaliana na support kama kuna watu kabisa, sio kesi ndogo ndogo, mtu amesema tu mzee wako ana kichaa, kamata poteza. Si mtu amesema si waziri mkuu nini, kamata poteza. Bwana mtapoteza wote sasa. Bwana mtapoteza wote. Lama tuache nchi ipumue. Watu wao wanasema Mnakuwa tu makini kwenye kule kwenye utulivu wa nchi. Unajua bwana, kuna watu wengine wanafanya vitu kujipendekeza. Ndio maana nasema wazee wasikilizwe. Wazee ambao waliongoza vyombo vya ulinzi na usalama wasikilizwe. Wasikilizwe. Mlikuwa mnapoteza watu katika mazingira gani? Walikuwa ni watu wasaliti wa nchi, tumewaapisha. Anatoa zile la nchi. Kadhalika na kadhalika na kadhalika watu wa wewe bwana wewe, hata mnapo bwana wewe. Inakuwa unakuwa mambo haya. Acha. Simeongea jambo la Mbeya. Mbeya inakuwaje? Serikali imesema msiende Mbeya. Nyie mnakwenda Mbeya. Hata mimi nilikuwa operation maalum ningefanya kama yule bwana, ila nisingewafunga miaka mingi. Ningewatandika tu, sio sana. Hata nilikuwa mimi ningefanya kama Awazi vile vile. Japo nisingewapiga sana. Lakini ningewavuruga. Nyie nimesema mtu msiende. Mimi ndio naenda usalama wa nchi, amani ya nchi. Nimesema msiende. Kama mna jambo kwanza, katika mambo unatii sheria kwanza, amri ya serikali, baadaye ndio unazungumza. How come jamani? Sisi ni wenzenu. Tafuga tu alafu tu katika wakati wa maelewano forward. Si ndio bana? Kwa unaweza wewe ukafanya makosa ukasababisha mwenzako afanye makosa. Serikali ikisema usifanye hivi, sikiliza. Umeenda mpaka hapo. Na serikali kama askari wetu hawa, mtu asikudanganye. Mimi nimekwenda Kongo kule au Kenya. Wanashangaa sasa nyinyi mbona kama raia tu wale. Askari wa Tanzania ni wana busara kubwa. Hata mimi nikiwa askari nimepewa amri wao wasiende Mbeya kuna vurugu, mimi ndio askari RPC. Unataka sasa nifanyaje? Usiende bwana, mimi nakuomba bwana, mimi ni RPC wa mkoa, naomba usifanye jambo hilo. Ah, mimi katiba inasema sawa mheshimiwa. Lakini usiende katiba. Sasa nini maana kuwa na serikali? Kwa hiyo inategemea, ndio sema tusikilize ushauri wa vyombo wazee wetu wa zamani miaka 80, 90 walifanyaje? Tusiwapuuze wazee hata kidogo kwa maeneo yote. Kwa hiyo la mganga wa kienyeji hilo, hiyo sasa ni mambo tu wafanye utafiti, watu wamewanyonga au walikuwa wanafia pale pale kwa sababu wagonjwa, kwa ulisha kwa kwao ni mbali. Na mimi nadhani sasa ni hiyo tu. Kwao ni mbali, mtu amtoka Songea akafia hapa, utamsafishaje? Kwa hiyo tunaomba tujue ili tubaki katika mada ya msingi, kwa nini watu wanapotea, watoto wanapotea? Tusiumbishwe na hizo hizo mganga kienyeji, mganga kienyeji. Tubaki pale pale. Sababu watu wanaopotea na kutekwa kesho watakuwa wewe, sio jambo dogo hili. Kama ni sio vyombo vya dola vifanye uchunguzi wa kina kuondoa taharuki kwa nchi. Na huko ndio kumsaidia Mama Samia Suluhu Hassan. Na ndio kusaidia serikali, ndio kusaidia nchi huko. Watu wanakaa katika nchi yao wanakuwa na amani. Labda ni yao, ndio nasema wazee wasikilizwe. CCM ni kama CCM ndio mamlaka, sio? Ni chama kimoja kikongwe kwanza na giant wa siasa za Afrika. Si rahisi CCM eti ikanyang'anya madaraka sababu mtu amechana picha ya rais. Si rahisi. Au mtu ameandamana Kariakoo. CCM naijua mimi hata kidogo. Kama ilikuwa vyombo vya dola vinahusika, kamata wewe Kariakoo, weka ndani. Weka ndani, peleka mahakamani. Watanzania mimi nawajua bana. Tanzania iko hivyo. Labda wewe tu ukose busara kuongea nao. Watanzania waelewa sana. Waelewa kabisa kabisa. Waelewa sana tu. Kuingoa, ndio nilikuwa nimesema hapa. Kuingoa tulipata uhuru nchi yetu kwa kuzungumza. Kuingoa sema madarakani sio leo wala sio kesho kama utatumia nguvu za fujo. Watanzania hawataki fujo kabisa, nikiwemo mimi. Kama una mambo jenga hoja. Umeshindwa jenga hoja, nenda kajipange upya tukutane kesho. Kwa hiyo kama kuna watu walipotea Kariakoo, hao sio polisi hao.
Shule. Sasa hayo mambo yapo, lakini kuna watu wanatumia jina la polisi.
Tusizingizie ndio sasa polisi, sio polisi.
Yaani ukitaka polisi.
Polisi yetu haiko hivyo. Hiyo sio polisi. Hao ni wahuni tu. Sababu wananchi wanaheshimu polisi, wafikiri wale polisi wao wasiojulikana. Hao sio polisi hao. Hao ni wahuni kabisa. Na wananchi wakiona hivyo wajilinde. Ukiwa mwenzenu watu mmoja wamchukua akasema mnakwenda nini? Hao sio polisi. Polisi wetu wafanye ujinga kama huo. Itakuwa mambo ya ajabu sana. Polisi wetu wako hivyo. Hao ni wahuni tu. Wametumwa ama kumchafua Mama Samia Suluhu, kuchafua serikali ya awamu ya sita. Inaonekana iwajibiki kulia alindi watu wake.
Watu watoe imani kwa serikali kwamba serikali hailindi watu. Watu wanatekwa, serikali imekaa tu. Haiwezekani polisi aje wachukua tu kiuniuni hivyo, polisi gani? Hata kidogo. Una wewe una shida gani mpaka tukuchukue? Una majeshi, una nini? Tunakuita tu. Kwa mimi na mashaka hawa sio polisi. Ni watu tu wanatumia nafasi hiyo kuchafua, kuiharibu serikali, serikali ichafuke, ionekane Mama Samia Suluhu Hassan kama amiri jeshi mkuu alindi watu wake. Bana siasa mheshimiwa, fitna. Kwa hiyo taharuki itoke, serikali ijitahidi ifanye uchunguzi hawa kina nani wasiojulikana, kama ni majini, katika jina la Yesu nakemea. Maana sikujua hata ni mapepo. Wewe ni mapepo, wewe jua bwana. Hakuna wanasiasa wa kweli walikuwa ni kina Nyerere tu, wale wanaacha kazi wanakwenda kupiga siasa. Kwa sasa hivi matumbo, ulaji, nini, umaarufu, hamna mambo, hamna kitu. Siasa walikuwa wakombozi kina Mandela wale. Wanafungwa hawa wale kwanza wanasiasa usiwasupport. Mimi kuna wakati mmoja nilikuwa naongea na Msigwa wa Iringa yule. Akaambia, akawa ananifokea mzee upako bwana CCM wewe. Wewe bwana CCM sio? Nikamwambia Msigwa, sasa mimi kama mimi mzee upako kwa umri wangu huu lazima nilikuwa CCM. Kwa sababu mimi nimezaliwa wakati wa chama kimoja, mimi ni memba tano, sio sehemu tano Iringa pale kwetu. Mimi nilikuwa chipkizi kama ndoto kama ni mtu wa mkoa Barankena. Umeelewa? Leo sasa utauliza kwa nini cha yule Mseko yule nani yule Msigwa yuko CCM? Unaweza kuamini? Wanasiasa usiwashabiki. Wewe baki na CCM yako na serikali yako. Sote wanasiasa. Wanasiasa hawajali hisia za wafuasi wao. Wanaangalia maslahi yao. Na tutoe mfano Msigwa, wengi tu, wewe unajua wengi tu. Si wengi tu. Wanasiasa achana nao. Kwani umemsahau Dr. Slaa? Umemsahau? Kuna mwanasiasa alikuwa kindakindaki na Chadema kama Dr. Slaa. Ndio maana kwa mwendo huu CCM kuing'oa kazi itabaki CCM mpaka Yesu anarudi. Kwa kuing'oa CCM pale bado hajazaliwa. Sisi nakwambia kweli. Bado hajazaliwa. Wanaweza kupata ubunge kadhalika na kadhalika na kadhalika. Lakini kuchukua dola pale unaniangalia vibaya mmoja. Nakwambia kweli wote alikumbuka. Bado si kijana, sasa mzee Upako alisema. Nani utamwamini umpe nchi hii? Sababu hata ambao wanasema walikuwa upinzani leo wako CCM hawafanyi mambo ya kule. Wako kina Kitilia sijui wale. Wampea ile spirit ya chama. Umeelewa bana? Lakini ngumu kuhamisha taifa hili pap kwa hivyo majira sasa. Kuwapa si watu wengine. Ngumu sana.
Ugumu unatoka wapi mzee Upako?
Ni kwamba hawa wanasiasa sasa hivi hawa sasa hivi wa vyama vyote hawa ni kina Yohana Mbatizaji. Yohana kibibilia, Yohana nini? Mbatizaji. Tengenezeni njia ya Bwana, anakuja Mwokozi. Kwa hiyo wanaandaa mazingira ya watu wajayo. Mimi najua ngumu sana. Nimepata mfano huo tu. Wewe unaona leo mtu alikuwa kindakida unamfuata kuja ngumi na kuja ngumi. Haki sawa, haki sawa, haki sawa, kesho sikia amekuacha mbele kauli CCM. Unajiona mjinga. Unajiona mjinga. Unajiona mjinga kabisa. Sipeelewa? Kwa hiyo nafuu anasema bwana nafuu kae na zimu likujualo. Au malaika usiyemjua. Nafuu shetani anayekujua. Sasa ukada watu hawa ndio watakwambia sio tukiungana yele kesho bwana. Lakini hayo ni maoni yangu.
Sawa, tunachukua kama maoni yako.
Watu mtu aseme mzee Upako amekandia upinzani, ni maoni yangu tu. Unajua kitu ambacho watu hawajui, nadhani hasa yaani wanasiasa wengi hawajui kwamba Tanzania leo sio Tanzania ya miaka ya 90. Kuna tofauti kubwa sana. Sasa hivi Tanzania sasa ina watu wengi wanauelewa mkubwa kuhusu demokrasia. Kwa maana dunia imekuwa kijiji kwa mitandao, wanaona uchaguzi wa Zambia, wanaona uchaguzi wa Malawi, wa wapi wa wapi wa wapi, kwa wanajifunza. Kwa hiyo mimi naona uelewa wa watu kuhusu demokrasia umeanza kuongezeka. Uchaguzi wa kwanza wa 92 kama sikosei, vyama vinaanza, mbunge alikuwa mmoja tu wa Kigoma, Kaburu. Mwaka unaofuata wabunge kaongezeka. Mwaka unaofuata kaongezeka. Wanaofuata kaongezeka. Na Wanazidi kuongezeka. Huu wa juzi ndio sio ilikuwaje sijajua. Wa 20 ndio siujui sana. Lakini ukiacha wa 20 huu wa juzi, chaguzi zote tumeona demokrasia inakuwa, na hata watu ambao tukutegemea kwamba majimbo haya watachukua wapinzani, wanachukua wapinzani. Kwa unaona kuna kukua kubwa sana kwa demokrasia ukiacha hii ya 2019 na 20 iliyopita. Kwa uchaguzi ambao nimeshuhudia wapinzani wakidondoka wengi ni wa 20, lakini kote huko chaguzi nyingi zilikuwa, mimi kwa uzoefu wangu, zilikuwa angalau zina aksi ukuaji wa demokrasia wa nchi yetu. Japo mimi sio mwanasiasa sana, sijui kwa kina. Na mimi nasoma soma tu kwenye mitandao.